Hello? Hello? Sikupati vizuri. Hello? Pasa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe sana. Nilipata ulinitafuta but nilikuwa natengeneza tanki zingine huku mbali. Nilisikia habari ingine hapo kwa kanisa lakini sijafurahia. Wachana na hiyo pesa tulikuwa tunafaa kutoa. Pastor, unajua mbele ya Mwenyezi Mungu tunafaa kukua tu normal. Kuna kijana umemfukuza hapo kwa kanisa anaitwa Opondo. Opondo alikuwa anafagia kanisa tu polepole, umemwekelea ati amepatia msichana mwingine hapo mimba wa kwaya. Opondo ni kijana mzuri sana. Opondo hajawahi husiana hata na mambo ya wanawake. Kazi yake ni kufagia kanisa na kuenda. Wasichana wanaharibiwa maisha hapo na kijana wako. Ndio juzi nilimpata kwa chemistry akinunua nyumba ya risasi. Pastor, kijana yako Charles nilikutana na yeye kwa chemistry nikienda kununua dawa akinunua nyumba ya risasi. Nyumba ya risasi. Bwana sifiwe tena. Nyumba ya risasi hujui? Gambuti ya mkono ndogo, gambuti ya mkono ya katikati. Pastor, hujui gambuti ya mkono nini? Kijana wako nilipata akinunua protection. Mipira ya kufanya tabia mbaya. Huyo kijana yako Charles ndiye anaharibu wasichana wa kwaya hapo. Unafukuza kijana mzuri Opondo mwenye amechukua na kifagia hata tuombi shilingi moja kwa kanisa. Kijana wako anafanya tabia mbaya kila saa na wewe ndio umemweka ati yeye ndio kwaya master. Anakuja kusimama kwa sinagogi. Na hizo uchafu. Ndio maana kanisa haiwezi endelea. 10 years kama kanisa haina hata milango. Kila Sunday watu wakimaliza kuomba kila kitu inatolewa kwa kanisa mpaka viti. Kwani Mungu akikuja kwa hiyo kanisa anakalia nini usiku? Huwezi endelea na hiyo tabia. Hakuna kitu ati unaongelesha mtumishi wa Bwana aje. Mtumishi wa Bwana kuwa na heshima. Unafukuza kijana ati yeye ndiye nini? Kijana wako ndiye anapatia wasichana mimba kwa kanisa. Mimi nakwambia ukweli. Mimi hakuna kitu utaniambia ati wewe ni pastor. Wewe ni pastor tu na jina. Hiyo kitu imeniuma sana juu huyo kijana amekuwa akisaidia kwa hiyo kanisa. Opondo hakuna kitu amefanya hapo, rudisha huyo kijana kwa kanisa afagie. Kwani unanitisha na kunifukuza kwa kanisa? Hiyo kanisa yenye mimi na bibi yangu ndio tunatoanga sadaka 50 and above. Kuna mwingine anatoanga sadaka ya 50. Bwana unafukuza mwingine na kijana wako ndiye anapeana mimba kwa kanisa. Pastor, wacha tusicheze na Mwenyezi Mungu. Tusicheze na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, usicheze naye. The big question tonight, mbona why do you send the guy out of the church? Kwa sababu msichana wa kwaya amepata mimba na kijana wako nilikutana na yeye kwa chemistry akinunua protection, mipira ya kufanya ngono. Unajifanya hujui protection. Kama wewe ndio pastor unaombea watu dhidi ya mashetani. Mbona kijana wako anaenda kutafuta kitu ya kumprotect? Wacheni hiyo upuzi. Mnafukuza kijana mnyonge. Kijana mwenye hana hata ni kazi yeyote. Kitu anategemea ni hiyo kufagia nini nyumba ya Bwana ndiye aishi vizuri. Kijana wako huyu mwenye umeweka kwaya master. Na yeye ndiye anaweka sadaka zetu. Hauna aibu kama kijana wako anaenda kuokota sadaka mahali umewekanga chini ya kitanda, anaenda kununua nayo protection, CD ranks. Ananunua nayo CD ranks. Nilimepata, muulize, na ananunua mingi sana. Huwezi niambia ati hiyo ni kitu ya kucheza. Nilimepata akinunua hizo vitu akaniambia wewe ndio umemtuma, mko na party ya birthday mnaenda kupuliza balloon. Wewe mimi sijui balloon. Mimi sijui balloon. Pastor amesema unatumia protection kama balloon. Bwana, mimi sipendi hiyo kanisa yenu, acha ikae bwana. Mimi I deal with God direct. Mimi sio lazima uniombe. Unafukuza kijana ndiye na kijana mzuri hata hana hatia. Kanisa hii miaka 10 hujai tengeneza hata dirisha. Juu laana vitu mnafanya kwa kanisa. Mnasimama sinagogi na uchafu. Like father like son. Mimi nituza kujua. Sasa hii nikitaka kukupeleka kwa koti unirudishie sadaka yangu ya last month, utarudisha.
250 yenye nimekuwa nikitoa. Kwenda bwana. Kwani wewe ndi unajua Mungu kushinda kila mtu? Wacheni hiyo michezo bwana. Wacheni hiyo michezo. Hata wewe mwenyewe utaanza kupatia mabibi za watu mimba kwa hiyo kanisa. Unafukuza kijana kwa kanisa na huyo kijana ndiye amekuwa akisaidia. Kijana wako hutaki aongelelewe. Charles ni mbaya, Charles ni mbaya. Kwenda bwana, do the do before the do does. Usiniambie ati wewe ni pastor. Mimi nakwambia direct to the point. Acha kanisa ikae bwana. Mimi niko kazi, niko kibarua. Nimekutafuta, niko hiyo kitu imeniuma sana. Last Sunday tulikuwa hapo, Charles akanililia unamfukuza kwa kanisa. Ati Sister Mary amepata mimba. Na ni kijana wako, ameshajua ameshapata patia wasichana mimba, sasa hii anataka kuprotect mimba imeshaingia. Wacheni hiyo michezo. Mungu si Athumani, Mungu si Athumani. Hakuna kitu tunataka kukutana kuongelelea. Aya, sawa. Sawa. Makosa sana.